Tumeona juzi anayepigania pia kiti cha ugavana Awiti Bolo alivamiwa mara mbili. Tumeona pia kule Jomvu Dan Olo, sio wa UDA lakini ni mgombezi, amepigwa pia yeye na kudhulumiwa. Tumeona pia hapa Tudor Samir Balu, yeye pia jana alivamiwa, barabara kufungwa na kutishiwa kupigwa. Tumeona pia DG wetu akifuatwa na magari ambayo hayajulikani. Hizi attacks across the county, the violence across the county zimeanza kuongezeka kwa kasi mno, na tunataka asasi za usalama zianze kuchukua hatua mara moja.
Tunataka kukemea na kusisitiza kwamba asisi za usalama, tumekuwa tukiangazia haya majanga kila wiki na hakuna hatua inayochukuliwa. Wameanza threats ndogo ndogo. Hii kama hakuna action itachukuliwa, basi mji wa Mombasa utakuwa na shida. Lakini sisi tunaamini kwamba watu wa Mombasa wameerevuka, watu wa Mombasa hawatatishwa. Sisi ndani ya UDA tuna preach amani, tunajua kura zitakuwa za amani na watu wa Mombasa wata make a very big statement tarehe 9 kuchagua ukombozi ambao unaletwa na chama cha UDA na Kenya Kwanza.
Vijana, yangu ni kuwakumbusha tena ya mwisho, tafadhalini tusikubali kutumika siku ya kupiga kura, tusikubali kufanya uhalifu.
Sisi wana Kenya Kwanza, wana UDA, wana Mombasa, hatuungi mkono na hatutakubali mtu yoyote adhulumiwe kupitia fujo, na sisi hatutakubali pia kukaribiwa na mtu yeyote.
Wana Mombasa, Jukumu lako is to all the citizens of Kenya. Mtu akiumia either by omission or commission, itakuwa ni hasara kubwa kwako pia. Haiwezekani ndugu yangu Elung'ata kwamba leo watu katika hii county, wakati kuna sheria ya Kenya, wakati kuna idara za polisi, wakati kuna idara za usalama, mtu anaweza kwenda kutoa posta ya mwenzake ama kupiga mwenzake, kwamba watu wanakwenda kwa rali ya yule mzee wa kitandawili ambaye anauza mpira, wapigane hapo, wapige wagombea, na ikiwa hakuna kitu, wao wapigane kivyao, na sisi tunawatakia heri wale wanaopigwa kwamba nyinyi msikubali pia uonevu. Lakini kwetu sisi tumejitenga, kwetu tunafanya siasa yetu kwa amani. Tuko na vyama ndani ya UD, ndani ya Kenya Kwanza. Mbona hujasikia vita? Tunakutana mikutano hapa kila siku na tunaondoka paka wagombea wa kila aina. Kwa hivyo haya mambo ambayo mnayawacha, kuna siku mtoto wa mtu, kijana wa mtu, ama stray bullet ama nini itakuja pata hata watoto wenu, na siku hiyo ndo mtajua you should have woken up earlier than you have.
Tumekuwa na very big rally juzi, almost 800.